Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, ni kukaribishe katika YouTube channel yetu, mahali ambapo tunakupa yote ambayo unayahitaji kuyapata kila siku na kila saa. Na story ambayo nipo nayo hivi sasa ni kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda limevishambulia vikosi vya serikali ya Kongo katika shambulio la Kivu Kusini katika mapigano ya baada ya ukimya wa siku takriban mbili. Mashambulizi yalianza Jumanne asubuhi ikiwa ni siku tatu baada ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Kusini mwa Afrika SADC kutoa wito wa mapigano kusitishwa mara moja pasi na masharti. Waasi hao wamedhibiti sehemu kubwa ya ardhi katika eneo la mashariki ikiwemo mji mkuu wa Goma. Sasa wanashinikiza udhibiti kuelekea Bukavu, mji mkubwa wa jimbo la Kusini, ambao ni mji mwingine muhimu katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo takriban watu 2900 wameuawa tangu mapema Januari kutokana na uhasama, kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa. Wengine takriban 700,000 wanakadiriwa kulazimishwa kuyatoroka makazi yao na maelfu ya wengine wamejeruhiwa. Mapigano ya Jumanne yalizuka karibu na Ihusi, eneo lililopo kilomita 70 kutoka Bukavu na kilomita 40 kutoka uwanja wa ndege wa jimbo la Kivu Kusini. Duru za usalama zimelieleza shirika la habari la AFP. Msemaji wa Congo River Alliance AFC, muungano wa makundi ya waasi likiwemo la M23 linaloashiria kuwa wapiganaji wake huenda wakafikisha vita Bukavu. Lawrence Kanyuka amejibu hatua ya serikali ya Kongo kuwakamata maafisa 88 wa jeshi kwa uhalifu kama vile mauaji karibu na Kivu, akisema iwapo uhalifu huu utaendelea, tutawajibika kulimaliza tishio kutoka kwenye chanzo chake na kuwalinda raia wetu. Wakati huo huo, ripoti zinasema kuwa mamia kwa maelfu ya wakimbizi waliotoroka mapigano ya sasa wanalazimishwa na M23 kuweza kurudi nyumbani katika maeneo ambayo walikuwa wameweza kuyakimbia. M23 limekana madai hayo, lakini shirika la utangazaji la Ufaransa RFI limeripoti kuwa kambi kadhaa kubwa za watu walioachwa bila makazi zimevunjwa na watu wamelazimishwa kutembea kurudi vijijini kutokana na katika maeneo ya mizozo. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloratibu misaada OCHA limesema kuwa M23 liliwapa watu walioachiwa bila makazi Goma masaa 72 ya kurudi katika nyumba zao. Kunyakua Kanyuka amesema taarifa hizo ni propaganda na kuwa watu walioachwa bila makazi wanarudi kwa hiari yao. Hii ni Mbayu TV, ni kukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupandishia wewe kila siku na kila saa, kwa sababu umeamua kutuamini. Lakini pia unayo fursa ya kutufuata pale katika ukurasa wetu wa Instagram. Huko pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi niite David Edward, na uwe na wakati mwema mtazamaji.